E bwana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wetu mpendwa wa Aje Media. Jina langu ni Real Jizo. And of course leo tumetokea pande za kona ya Mbauda, tumekuja kumfuata moja kati ya washindi wa Samia Motocross Championship Season 2. Ungana pamoja na sisi tukapiga naye mastori uweze kufahamu mengi kuhusu yeye. Let's go. Kama ilivyo ada, mfuatiliaji wetu mpendwa wa Aje Media, Diamond Madede mwenyewe ndio huyo hapa. Tunaweza kupiga naye mastori. Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bushiri Mohamed Tekero almaarufu Diamond Madede, ndio jina langu la kazi na ndio jina langu la mtaani.
Diamond Madede. Diamond Madede, umefanya vizuri sana kwenye Samia Motocross Season 2. Watu wangependa kufahamu zaidi, ulianza lini kujihusisha na mashindano ya pikipiki au mchezo wa pikipiki?
Mchezo wa bike nimeanza muda mrefu tokea 2017 na 16 ndo nilianza mashindano rasmi ya professional motocross na enduro cross.
Ni mara ngapi umewahi kushiriki mashindano ya enduro pamoja na motocross?
Kwa haraka haraka kama nimeshashiriki mara 13 au 14 hivi. Ila kuna ambazo nilipoteza na ambazo nilishinda. Ambazo nilipoteza ndo zilinijenga mpaka leo nimeshinda hivi.
Ulizopoteza ndo zilikujenga mpaka leo umeshinda hivi. Umeshiriki mashindano haya pikipiki, kwa sababu tunaelewa mashindano yanafanyika sehemu mbalimbali, ungeweza kutuambia umeanza kushiriki ukiwa wapi?
Kwa mashindano yangu la kwanza nichezea hapa hapa Arusha. Mashindano yote nilianza kujifunzia hapa hapa Arusha, ila mikoa ambayo tumetembea kimashindano ni ya tulicheza hapa Arusha, tukacheza Moshi, tukacheza Dar es Salaam, ndo uzoefu wangu nimeupatia huko, bado hatujatoka kimataifa.
Bado hujatoka kimataifa. Okay. Turudi kwenye business Samia Motocross Championship Season 2. E bana, kama mlikuwa mfahamu, huyu ndo mshindi wenu wa Samia Motocross Championship upande wa bodaboda. E bana, ulionaje kwanza track?
Track iko vizuri, wametengeneza kwa viwango vya nchi za wenzetu, kama viwanja vingine vilikuwa vikubwa, kiwanja kimetengenezwa kwa standard ya juu. Namshukuru Mheshimiwa Mama Samia, bila kumsahau Mheshimiwa Paul Makonda, kwa sababu wao ndio wamesababisha mpaka hili tukio likakamilika. Na wao ndo sponsor wetu wakubwa. Tunashukuru kwa serikali yetu imetuona na imeweza kutufanyia kitu, na sisi tunawashukuru sana sana. Waendelee na moyo huo huo, mwakani pia inshallah watufanyie wepesi, mambo yaende.
Nani alikupa changamoto kwenye mchezo?
Pale ilikuwa sina mtu wa kunipa changamoto, kwa sababu mimi ile bodaboda ni mimi ndo nimeshuka linki, au kama ni bondia anasema ameshuka weight, sababu mimi nacheza expert MX1. Nilikuwa ni kategoria yangu nilikuwa nicheza. Sema nilikuwa nimetoka kwenye injury, kwa hiyo lazima nishuke ili kuangalia kama naweza kuperform kidogo kwenye bodaboda, ili mradi nisikoche chochote kitu, pia na kuangalia afya yangu inaendeleaje. Lakini nilicheza MX, ni mshiriki wa MX1, na hata mashindano mengine nitakuja nitarudi kwenye MX1 nacheza pikipiki kubwa. Na maana ukiangalia hapa na tuzo nyingi, na hapa za bodaboda ni chache, lakini nyingi za bike kubwa. MX2 ndio nitokea huko na ushindi wake kama huu unavyoona hii hapa. Kwa mfano hii hapa ni nilicheza 2023. Sawa, kameramani sijui kama atakuwa anaiona. Hii hapa ni 2023 tulicheza Moshi Enduro Vaso yeye pale. Nishika nafasi moja kwenye, nishika nafasi ya kwanza kwenye kategoria ya MX2.
MX2.
Nitumia bike kubwa 450 RMZ. Alafu kuna hii hapa. Kuna hii hapa nilicheza, ilikuwa ni mashindano ya Diamond, mdhamini alikuwa ni Diamond. Tulicheza mashindano huko ni Monduli 2022, pia nilichukua nafasi ya kwanza.
MX1.
MX1, MX2.
MX2.
Pia nishika nafasi ya kwanza. Alafu kuna hii hapa. Kuna hii hapa pia tulicheza pale pale Kisongo Laki Laki. Hii ndio nilitumia bodaboda kipindi hicho. Sikumbuki ni mwaka gani, lakini pia sababu sijioni details zake, lakini nilichukua nafasi ya kwanza. Kwa hiyo sio kama nimewabahatisha, sijawabahatisha.
Hujawabahati.
Uwezo ninao na skills ninazo za kutosha. Kuna hii hapa tulicheza Misugusugu Village, pia hii nilichukua, nilicheza hii pia nilichukua nafasi ya kwanza.
MX2.
Nilichukua nafasi ya kwanza na imenipa matokeo mazuri, iliniongezea kitu. Na hii hapa pia tulicheza pale pale Enduro 2021, na hii hapa ndo ya Mama Samia, hii ndo imetuleta hii, ni ya juzi.
E bana, Diamond anasema hii ndo current trophy aliyokupo nayo hapo.
Ya, hii ndo yenyewe, hii ni ya Mheshimiwa Paul Makonda.
Una nini cha kuambia mashabiki wa bodaboda waliokuwa wanasema bana bike ya Diamond kama vile kuna manuva?
Hamna manuva yote, ni skills. Ile bike ni ndogo sana kwangu. Ile ni 180, ndio maana kuna mahali unaweza ukaona kama unaisaidia iende, sababu unavuta unaona hii haiendi bado. Kwa hiyo maana ukaona ile sijabahatisha. Ile nafasi iko Jumamosi nilicheza kawaida, Jumapili ile hiti ya pili nilicheza kwa uwezo na kwa kiwango, ndio maana niliwaacha sana. Ile hiti ya tatu kuna bwasha wangu pia alikuwa na nafasi mbaya sana. Jumamosi alimaliza nafasi ya 6. Kwa hiyo kuna namna tulikuwa tumebageni wenyewe. Kwa hiyo hiti ya pili kwa takiwa aongoze lapu 4, lakini haikuwa rahisi kunikutia kutokana na mimi pia nilikuwa na hofu ya kupoteza nafasi, japokuwa nataka pointi 10. Kwa sababu ile Jumamosi nilicheza nishinda namba 1. Jumapili hiti ya pili nilicheza nishinda namba 1 tena kwa kuacha muda mrefu. Kwa hiyo mimi tayari nishajihakikishia pointi 40. Kama na pointi 40, kwa hiyo hiti ya pili nilikuwa nahitajika tu nipate pointi 10 niwe mshindi. Kwa maana nishiriki tu, lakini nitakuwa nishakuwa mshindi namba 1. Kwa hiyo nilihitaji kumpandisha mwenzangu na yeye aje kuwa na nafasi nzuri.
Oh yeah.
Nilicheza kwa kuwa makini, japo kuna mistake pia nilizifanya, lakini pia haikuwa lazima kupush chuma niongoze muda wote. Kwa kuwa kuna wengine pia watakiwa wapande ili wapate nafasi nzuri.
Nice, tunafurahi kufahamu hilo pia. Na kuhusu jump, tuliona bumps zimeongezwa ukubwa sana, lakini kwako zilikuwa hazikusumbui. Nini siri hasa ya mafanikio yako?
Mazoezi, mazoezi, mazoezi makali, nazingatia mazoezi. Na katika game naweza kuambia katika game zote hizi ambazo unaona nimeshinda hizi namba moja moja hapo unazoziona.
Oh yeah.
Takriban tuzo 8 9 hizi.
Oh yeah.
Sikuwahi kufanya mazoezi, yani sikuwahi kujiandaa kama game hii nilivyojiandaa.
Game ulijiandaa.
Nilijiandaa vizuri sana kwa sababu nilikuwa najua na madhaifu ya kiafya kutokana nilikuwa nimetoka kwenye injury, mkono ulivunjika mara 3. Kwa hiyo nilikuwa na hofu kwamba afya inaweza ikanirudisha nyuma kimchezo. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kufanya mazoezi kuangalia naweza kupambana, kwa sababu wapambanaji ni wengi. Wewe mwenyewe umeona washiriki walikuwa ni wengi na kila mtu alijiandaa na pale kila mtu alikuwa ni mshindi. Kwa hiyo nilikuwa nataka ujiongeze. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi kila siku kwa wakati na kwa kiwango kile ambacho kinastahiki kuwa kama mshindi.
Unaweza kuwashauri nini wazazi ambao bado wanawazuia vijana wao kushiriki au watoto wao kushiriki katika mashindano ya pikipiki?
Wanaazimia ndoto zao au wanazizima ndoto zao, kwa sababu ukiangalia kwenye ile Mama Samia season 2 unakuja kugundua washiriki wengi walikuwa ni watoto wadogo wengi, na kuna category pale zilicheza kama 125 zilicheza nyingi nyingi, washiriki wa pale walikuwa ni wa kutoka nje, Tanzania hakuna. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Tanzania wachezaji bado hatuna, wako wachache. Na maana katika category zote zile MX2 kidogo ndo walikuwa Tanzania wengi, lakini hizi pikipiki za watoto 125 zile washiriki wengi walikuwa ni wa nje, wa bongo walikuwa hamna. Hasa kwenye watoto mbongo alikuwa ni mmoja tu. Kwa watoto wengi wa nje. Kwa hiyo nawashauri au tunawaomba wazazi wetu waweze kuwasupport vijana wao, waonyeshe uwezo walionao. Inshallah Mwenyezi Mungu atawaitia wepesi, wataona matunda yao.
Na kwa wale walioshindwa kuanzia kwenye pikipiki kubwa kuja mpaka kwenye bodaboda, walikuwa na ushauri gani kwao?
Ni kumomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiachana na uwezo wa kila mmoja mmoja, kuna kadari Mwenyezi Mungu anaandika. Kwa hiyo ni kumomba Mungu unapofanya mazoezi na unapoingia kwenye mashindano, kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele ya jitihada za kwako binafsi.
Baada ya ushindi ulioupata Samia Motocross Championship Season 2, ushindi huo ulioupata unahisi umeongeza nini kwenye maisha yako au katika mafanikio ambayo unayafesi?
Imeniongezea vitu vingi. Kwanza imeniongezea watu ambao ni wateja pia kwangu. Pia nimepata kiasi cha pesa ambacho hicho kiasi cha pesa pia na idea ya kuwanunulia vijana wawili pikipiki mbili waende wakafanye hesabu na pia wakakuza familia zao kwenye kipato katika moja na mbili. Kwa hiyo nikinunua zile pikipiki mbili ningewapa vijana, na mimi pia nitakuwa nimeongeza ajira katika ile pesa ambayo nimeenda kuipambania kule.
Oya we, vijana mtafute ajira kwa Diamond hapa, pikipiki mbili mpya zina
Njoo mchukue bike, ziko bike mbili hapa.
Oya, pikipiki mbili zipo. Kwa kumalizia, Diamond, una nini cha kuwaambia waandaaji wa Samia Motocross Championships?
Ninachowaombea mimi waandaaji wa Mama Samia Championship 2024 2025, Mwenyezi Mungu awajalie kila lililo heri, wasichoke na jitihada zao tunaziona, na pia tunawashukuru kwa kutupambania. Nashukuru serikali yangu ya awamu ya 6 imejitoa kimasomaso kimichezo, na wewe mwenyewe umeshuhudia katika mashindano ambayo tumecheza mashindano mengi sana, lakini mashindano haya yalikuwa ni 1 1 1 1 is the best, yani ni mazuri sana na alikuwa yana muitikio sana. Ukiangalia hata mashabiki kuna mahali kwa uwezo kanyaga.
Sure.
Umeona leo utitili watu pale uwanjani
Mzee, Arusha watu wanapenda pikipiki, uwanja ulikuwa umefurika.
Umefurika kiasi kwamba pa kupita yenyewe hamna, mpaka bidi watu wazuie magari waingie kwa mguu, maana ingeingia magari pasingetosha, isingechezeka ile game kutokana na track yenyewe ilikuwa ni ndogo kwa mashabiki. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa promotion ambayo umeifanya, imeitika na imeitikia.
Oya we, Diamond anawashukuru walioandaa mashindano ya Samia Motocross Championship, waendelee kuandaa kwa ajili ya kukuza vipaji. Na mimi sina la kujazia hapo zaidi kutokana tuliokuwa tunazungumza naye baba, ni championi wao upande wa pikipiki ndogo na pia pikipiki kubwa MX2, jamaa anachapa. Diamond, kwa kumalizia malizia ili lile la mwisho kabisa, mbali na Wewe kuwa rider unafanya kitu gani kingine?
Mi mbali ya kuwa na rider najihusisha na masuala ya kuuza nguo. Hapo unaona hapa ni ofisini, nauza nguo, nauza na spare za pikipiki. Hiyo ndo kazi yangu ambayo inaendesha maisha yangu kila siku.
Oya we, Diamond anapatikana hapa kona Majengo, kona Mbauda hapa.
Namba.
Kwa mafansi wake, najua siku ile alipata mafansi wengi sana akiwa uwanjani. Mje kumsupport bana championi wenu hapa.
Nilikuwa natumia sticker au nasemaje nini, t-shirt imeandikwa Monster, kwani badilisha jina wakaniita Monster siku hiyo hiyo.
Bana Chuga kwa kukata.
Niko hapa kuna Mbauda, mje kunitembelea ofisini hapa masaa 24 napatikana, niko kwa hapa. Kwa hiyo karibuni sana.
Oya we, hii ni Aje Media na mimi ni Real Jizo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook na X kama Aje Media. Take care.
Shoo.